Kwanza kabisa nisingependa niseme sana kwa sababu hili tukio sio tukio la kisiasa, na kadri tunavyoendelea kusema ndivyo tunavyozidi kuwachelewesha watoto wetu kwenda kupata matibabu huko ambako Mungu amewabariki waende wakayapata. Kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa shirika la Samaritan Purse pamoja na hilo shirika la STEM pamoja na wadau wengine wote ndani ya mkoa wa Arusha, ndani ya Tanzania, lakini na nje ya Tanzania ambao wameguswa na tukio hili kubwa na gumu kwa kweli kuukuta mkoa wetu, lakini pia kuikumba na nchi yetu. Jambo langu la pili ambalo ningependa kusema, kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunatakiwa sasa tufanye kazi kubwa ya kuzidisha maombi kwa wale ambao wamebarikiwa na Mungu kuponywa, wasiwe sehemu ya vile vifo vya wale wengine 35. Ni ishara kwamba Mungu ana makusudio yake, ni ishara kwamba Mungu bado anawahitaji hao watu, na mimi nina uhakika kuna kazi kubwa zaidi anataka aje watumie duniani. Ndio maana pamoja na changamoto kubwa ya ajali iliyotokea, lakini mazingira yaliyokuwepo pale yalikuwa hayaonyeshi kabisa kama kuna mtu angeweza kubaki salama. Lakini kitendo cha wao kubaki salama ni kwamba Mungu anatukumbusha kwamba hao ni watu wake, na tuna hakika huko wanapokwenda wataendelea kutibiwa vizuri, watapata matibabu mazuri zaidi na watarudi salama ili waje waitumikie nchi yao. Lakini jambo langu la mwisho, hii kazi kubwa ni kama tunaifikisha nusu ya safari leo. Safari ya kwanza ilikuwa ngumu, ile ya kuwazika wale wengine 35, na safari nyingine ngumu zaidi imekuwa ni hii ya kuhakikisha hawa majeruhi watatu wanakwenda kupata matibabu nje ya nchi. Kwa hiyo nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sitakushukuru Mheshimiwa Nyalandu pamoja na wenzetu wa STEM na wa shirika la Samaritan Purse, lakini pia na wa Marekani, kwa sababu wanakwenda kwenye nchi ya Marekani. Tunaamini watu wenzetu wa Marekani watakwenda kuhakikisha wanawapokea vizuri, wanapata tiba nzuri na mwisho wa siku waweze kurudi salama katika nchi yetu. Jambo langu la mwisho kabisa, kama nilivyosema mwanzoni, hili tukio sio tukio la kisiasa. Tusikubali mtu yoyote kwa sababu yoyote atutoe kwenye lengo la msingi la kutoa huduma kwa watu wetu. Wakati sisi tunahangaika na kwenda kuzika watu, tunahangaika na kuhakikisha watu wanasafiri kwenda kutibiwa, kuna watu wengine wanatumia mitandao ya jamii kutaka kupoteza focus ya serikali na wadau wengine kuhakikisha kwamba wahusika wetu wanapata matibabu bora na wanabaki salama. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba watu wa Arusha na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kuungana, tuendelee kuwa wamoja kuhakikisha kwamba tunaikamilisha hii kazi ya Mungu, kuhakikisha kwamba watu wetu hawa wanabaki salama na mwisho wa siku wanarudi salama, na itakuwa ndio faraja yetu sisi kama viongozi, kama serikali, lakini pia kama Watanzania. Na makamu wa rais na mwenyewe pia amenipigia simu leo, ameomba nitume salamu zake za dhati kabisa, na tuwashukuru sana wale wadau wote ambao wameshiriki katika jambo hili. Lakini pia yeye kwa upande wake, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, kwa kweli wamehakikisha michakato yote ya msingi. Kama watu wanapata passport, isingewezekana mtu kupata passport ndani ya siku 3, lakini kutokana na unyeti wa jambo hili na namna serikali ilivyoguswa kwenye jambo hili, kwa kweli serikali imeplay role kubwa kuhakikisha tunaondoa urasimu wote ili safari hii ifanikiwe na mwisho wa siku watoto wetu waendelee kupata tiba na waweze kurudi salama. Baada ya kusema hayo, kama nilivyosema mwanzo, huu sio mkutano wa kisiasa. Tukisema sana tunamaliza muda wa watoto wetu kusafiri, na safari yao ni ndefu, itachukua takriban masaa 20. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba tuendelee kubaki na maombi, lakini pia tuwatakie safari njema. Asanteni sana, na mapilot wetu tunawashukuru sana, na we feel privileged for the hospitality that we got from the American people. Thank you so much.